Kuelekea Aprili 11, miongoni mwa mabondia ambao wanatarajia kwenda kupanda ulingoni ni ndugu yangu hapa Pascal Goba Manyota kutokea maeneo ya Vibandani Morogoro.
Vibandani Top Tanga.
Vita yake ni dhidi ya Khalfan Kiangazi. Niambie mzee.
Kama kawaida Blaidani.
Unaweza shika hiyo, unaweza shika. Mambo yanasemaje?
Kama kawaida brother.
Maandalizi so far?
Ya maandalizi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yako vizuri na kama unavyoona familia yangu ya Vibandani inanisupport kwa kila hatua moja kwa sababu wanaamini ni Simba ambayo niliojeruhiwa. Kwa hiyo kama ni Simba niliojeruhiwa, ndugu zangu wana kiu, nikafanye kitu. Nataka tumwambie tu mpinzani wangu Khalfan Kiangazi, umeingia miziki mikubwa, unakutana na Simba aliyejeruhiwa, nina hasira na niko fiti kama chuma, nina spidi, nina upepo, nina kila kitu.
Sasa
Mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Watanzania hata kuona ngumi, Watanzania hata kuona mchezo mzuri. Mimi nataka tupigane. Mimi nataka tupigane mwanangu, yaani tupigane. Yaani haina kamsikilize nani mwanangu, hatuna muda kuongea ongea tarabu kama Khadija Kopa.
Sasa hapo hapo Pascal ukimzungumzia kuhusu Khalfan Kiangazi, wakati tumekwenda kumtembelea kule Turiani, akaniambia anakufananisha wewe na mke wake, yaani shemeji yangu mimi. Unamwambia nini?
Mimi nataka kumwambia kitu kimoja. Siku zote mdomo uliponza kichwa. Nipo na mwalimu wangu One Kiditi One Power, mikono 20 ya mtu mzima. Yeye mwacha ongea, anasema anafananisha na mke wake. Ila mimi nitaenda kumuonesha kitu. Nitapiga sana. Yaani nitapiga, ana bahati mbaya kwa sababu anakutana na Simba aliyejeruhiwa. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia tu kitu kimoja. Yaani amevamia meli ya Wagiriki. Tunamchinja, tunamtoboa toboa, tunamtupa kwenye bahari. Yaani namuumiza. Kwa sababu mimi nataka kupigana, sitaki show game. Hajaandaa kupigana.
Fight yako ya mwisho kushinda ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 5 mwaka 2022.
Wa sita
Baada ya pale ni mwendo wa kupoteza tu. Pengine umejiandaa kiasi gani kuhakikisha unakwenda kuandikisha ushindi wako wa kwanza baada ya muda mrefu kupita?
kwa sababu kwanza niambia kitu kimoja, mashabiki zangu, nilikosa hata nafasi ya kuomba radhi. Mashabiki zangu walikuwa wanalalamika, hususan ndugu zangu wa vibandani na kona zote za Tanzania. Walikuwa wanalalamika kwa mechi zangu, ila mechi zangu watu walikuwa wanaona kuna mistake ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuelewa zinatokeaje mpaka apoteza mechi. Nacheza mechi vizuri, namkamata mtu vizuri, lakini marefu anaamua kuvunja mechi. Namaliza mechi majaji anaamua kumpa mtu kwa sababu hatuwezi kulaumu ni majaji pia. Lakini sasa nataka kuambia kitu kimoja. Mimi mwenyewe nina hasira na nina uchungu. Naumia moyoni kitu kinachotokea. Kwa hiyo nataka kumwambia kitu kimoja. Hizi raundi 6 kwake za moto. Yaani hawezi kutoboa. Nataka nimpige kama begi. Kwanza raundi ya kwanza nitamchezesha ili mashabiki zangu kwanza wa enjoy. Raundi ya pili nitamchezesha. Ila raundi ya tatu namkandamiza, napiga shughuli. Raundi ya nne
Tulia, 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 tulia. Oi, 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 weke, usimaliza naye, usimaliza naye. Kuhusu mistakes, moja kati ya madhaifu yako ambayo wengi wanazungumza ni defense yako, uwezo wako wa kujilinda. Umekuwa mzito kurejea kwenye guard, umekuwa mzito kupisha ngumi. Kwenye hilo eneo ni kitu gani umekiongeza kuimarisha defense yako?
nimeongeza wepesi kama karatasi, spidi kama risasi, nimeongeza panchi. Ina maana kama nitafunga gadi hawezi kuona, ila ninaweza nikamwachia pia akapiga na nisisikie chochote, alafu nitakandamiza. Kwa hiyo nimeongeza vitu vingi, nina uzito mkubwa wa panchi, nina spidi kama risasi, nina wepesi kama karatasi, nina pumzi kama chui. Kwa hiyo ina maana hata kazi ataiona.
Lakini pia moja kati ya mambo ambayo wengi wanazungumza kuhusu wewe ni uwezo wako wa kuchukua punches. Wanasema kwenye boxing hauna kidevu kigumu, uwezo wa kidevu chako kuvumilia kuchukua punches ni mdogo, ndio maana imekuwa rahisi ukiguswa kwa nguvu maeneo haya ni rahisi kushuka chini.
Wanaonijua wanajua, sio kweli, kwa sababu vitu vinatokea tu kwenye ringi one time, hata mimi sielewi boxing ina mambo mengi bro. Lakini katika ringi napiganaga kitambo, nishapigana vigogo vingi, sikawahi kudondoka, sikawahi kulewa kwa sababu vitu hivyo vilikuwa vitokeagi. Shasema bro,
Kwa hiyo zile knockdown zinatokana na nini? Zile zidi ya Mchapeni, zidi ya Perembela na baadhi ya ngoma nyingine.
zile lockdown in short kwamba ile vitu hata mwenyewe ungaseleka bondia, lakini nimejipanga kwa sababu nacheza sparring round 10 na kina Kiduku mwalimu wangu jimu, nacheza sparring na watu wazito jimu, na sidondoke, sionyeshi kulewa, napigana mwanzo mwisho. Sawa bro, lakini kuna ringi kuna vitu vingi. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia tu wapinzani mashabiki zangu, huyu mtu kakanyaga, nyie tulie, relaxini, msiwaze, yani msiwaze kuhusu sawa, sababu ujinga anasema kwenye kwenda bro, ila sio kwenye kurudi. Tushajua tulikuwa tunaenda wapi, ambao watu walikuwa wanatuzungukia vipi. Ina maana ujinga kwenye kwenda sio kwenye kurudi. Kwa hiyo kazi anayo.
Kwa hiyo kwenye kurudi unamwambia nini?
Bwana Khalfan Kiangazi, zungumza naye anakutazama sasa hivi.
Mimi namwambia tu mwanangu, wewe umeakanyaga. Mimi kuna kurudi nishaenda kuna ujinga, sasa narudi. Huko kwenye kurudi mwanangu, nataka nikukandamize. Yaani nakwambiaje, jiandae kupigana. Sina show game, sina maneno maneno kama Khadija Kopa tarabu tunamwachia Jacob na Shama Shauzi, au sio? Mdomo uliponza kichwa. Ila jiandae tuje tupigane. Niko fiti mwanangu. Yaani siambiwe, niko fiti kwa kila kitu. Kwa kazi unayo, kazi hatuogopi wala hatukimbii, hatuogopi, hatukimbii. Njoo tupigane.
E bwana, it's now or never, Aprili 11.
Kayatimba aloenye watu abaya. Hatukimbii, hatuogopi.